Kwenye Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 14. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Si kama tunaona vizuri hapa. Inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Mungu ayabariki maneno yake. Amen. Biblia inasema neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Leo ni tarehe 25 tayari imeshaingia. Na leo ndio tunaita siku ya Christmas. Kuna kijana mmoja jana tulipokuwa Weda Live alizungumza neno zuri sana ambalo niliondoka nalo. Alisema kuna watu wanahoji, alimaanisha kama kuna watu wanahoji tarehe ya kuzaliwa Yesu Kristo. Na inawezekana kuna watu wanahoji. Na mara kadhaa nimeona mazungumzo ya namna hiyo kama mabishano na mahojiano kwamba ni kweli alizaliwa tarehe 25. Wengine wanaamini Maria alibeba mimba mwezi wa 6. Lakini ni ujinga wa hali ya juu kufikiria kwamba ilikuwa ni mwezi wa 6, kwa sababu kalenda tunayoitumia haikuwapo wakati huo. Kama ilikuwa ni mwezi wa 6, si wa 6 tulionao sasa. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kuingiza kwenye kalenda yetu ya sasa hivi. Na ni mtu ni wote, mimi naamini watu wote wana akili. Na nakubali watu wote wana akili. Huwa nina tatizo moja tu, matumizi ya akili. Amen. Amen. Na ni kweli kabisa baadhi yetu hatujui tarehe tulizozaliwa. Una uhakika gani siku ambayo una celebrate birthday yako kwamba ndio kweli ulizaliwa? Hasa waliozaliwa kijijini kama mimi. Kwa sababu ukizaliwa usiku, si wanahesabuje pale? Hawajui kama imefika saa 6. Kijiji mama yangu alikuwa hajui saa 6 ndio siku mpya. Kwa hiyo sijui kama tarehe ni sahihi au sio sahihi, lakini huwa nina birthday yangu. Amen. Lakini kuna siku nilizaliwa. Yule kijana jana usiku akasema kuna siku nilizaliwa na kuna siku Yesu alizaliwa. Sasa huyu Yesu hatucelebrate kwa sababu tu alizaliwa. Kama angezaliwa alafu baadaye akaahirisha kazi iliyomleta duniani kama alivyotamani kuiahirisha Masanja, tusinge celebrate hii siku kwa namna hii. Tuna hii celebration au hii shangwe na furaha hii ni kwa sababu alihitimisha kilichomleta duniani. Haleluya. Nasema haleluya. Ndio maana yeye akaitwa Neno, hakuitwa Masanja. Kuitwa tu Yesu haitoshi, kwa sababu wakina Yesu ni wengi wengi duniani, wako wengi. Wengine wanacheza mpira, kuna wakina Yesu wengine wezi, kuna wakina Yesu wanavuta bangi. Kwa sababu wao sio Yesu Kristo yule Mwokozi, kwa sababu wao sio Neno. Haleluya. Huyu tunamshangilia ndio anayeitwa Emmanuel, ni Mungu pamoja na sisi. Yeye kuitwa Emmanuel haikuwa jina. Haikuwa jina kwake, ilikuwa inabeba nafasi yake. Hawa kina Emmanuel wengine ambao mpaka wengine wanaona Emmanuel haufai, wanajiita Masanja kwa sababu sio nafasi, ni jina. Haleluya. Nasema haleluya. Ni jina. Kwa hiyo ile Mungu pamoja nasi sio jina. Sio jina, ni nafasi yake aliyoibeba kwa ajili yetu. Sema amen. Amen. Nasema sema amen. Amen. Sasa usiku wa leo sio usiku wa kawaida kwetu. Na nataka nikwambie kwa sababu sio usiku wa kawaida. Kwa sababu gani sio usiku wa kawaida? Sababu huyu ni Neno. Huyu Neno akaja akakaa kwetu. Hakukaa tu kwetu, bali anakaa ndani yetu. Na tofauti yako wewe, tofauti yangu mimi na tofauti yetu na yule ambaye sasa hivi anasherehekea kwa kunywa bia zake pale bar, ni kwa sababu yeye kilichoko ndani yake ni bia, sisi kilichoko ndani yetu ni neno. Haleluya. Tofauti.
Yangu. Otherwise na mimi ni wa kawaida tu. Lakini mimi sio wa kawaida kwa sababu nabeba asiye wa kawaida ndani yangu. Geukia mtu mmoja mwambie wewe sio wa kawaida. Kwa sababu ya yeye aliyezaliwa amechukua nafasi ndani yako. Wewe sio wa kawaida. Na listen, kuna kitu kimoja. Alipokuja huyu neno akakaa kwetu, akakaa ndani yetu. Biblia ikasema unapompokea huyu neno ambaye tunamshangilia leo, tunasherehekea kuzaliwa kwake, akiingia ndani yako unaitwa kiumbe kipya. Unahama kwenye ubinadamu, unakuwa kiumbe kipya. Now listen, unahama kwenye nini? Unakuwa kiumbe kipya. Hakina jina. Hata Biblia hailikosa jina, ikasema tukiumbe kipya. Tuko pamoja hapa ndani? Biblia, unashangaa ninachokisema? Imeandikwa kwamba unakuwa kiumbe ambacho hakijata, hata Biblia haijakitajwa kinaitwaje. Kwa sababu gani ni kipya? Ni cha ajabu. Ni mwanadamu na Mungu pamoja. Yaani Mungu katika ukuu wake, Biblia inaelezea ukuu wa Mungu. Na mimi huwa natishika naposema kiti chake cha enzi kiko mbinguni, anakaa mbinguni. Sawa sawa? Akiketi mbinguni namna hii, miguu iko duniani. Angalia ukubwa wake sasa. Angalia jinsi alivyo mkubwa, lakini hakuchagua kukaa baharini, hakuchagua kukaa msituni, hakuchagua kukaa juu ya mlima mkubwa, akachagua kukaa ndani yangu, akachagua kukaa ndani yako. Kwa maana nyingine, bahari isingetosha Mungu kukaa. Nisikilize vizuri, bahari angekaa isingemtosha. Hakuna mlima ambao angekaa ukamtosha. Cha ajabu anatosha ndani yako. Na kama anatosha ndani yako, ina maana wewe ni mkubwa kuliko yeye. Huwa inanishangaza anatoshaje? Halafu kuna neno Yesu alisema. Akasema wewe ni nyie ni washindi na zaidi ya washindi. Alright, tunajua Yesu alishinda. Na Biblia imemtaja kama ameshinda kifo na mauti. Na ameshinda kweli. Alafu anasema sisi ni washindi kama alivyoshinda yeye. Alafu tumekuwa zaidi ya yeye mshindi. Alafu anasema mtu akiniamini mimi, kazi nizifanyazo atazifanya. Yaani sawa sawa na hizo anazozifanya. Alafu anasema na kubwa zaidi ya hizo. Geukia mtu mwambie wewe sio wa kawaida. Biblia inanifurugaga. Mpaka unajua lazima ujitambue wewe ni nani. Kwa nikwambie, katika kujitambua wewe ni nani, then unatambua nafasi yako. Ukitambua nafasi yako ndani ya Kristo, inakupa destiny, inakupa hatima. Kwa nini? Kwa sababu unapojitambua na unapojua nafasi yako, huo ndio utambulisho. That's your identity. Hiyo ni identity. Identity inakupa destiny. Hallelujah. Nasema hallelujah. Sasa usiku wa leo Yesu amezaliwa. Sema Yesu amezaliwa. Sema tena kwa sauti. Sema tena kwa sauti. Sema tena kwa nguvu zaidi. Na anatosha, sema anatosha ndani yangu. Sema tena anatosha ndani yangu. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Wokovu sio kusubiri kwenda mbinguni. Wala labda nikushtue kidogo. Hatukuokolewa ili kwenda mbinguni. No. Kama umeokokea kwenda mbinguni, you are in trouble. Ndio maana nafikiri mimi na rafiki yangu Deo hatupendi nyimbo zinazotaka twende mbinguni. Unapenda nyimbo kwenda mbinguni? Siku moja kuna jamaa waliimba.
Kwamba kwetu ni pazuri, tunatamani kwenda. Basi sema Masanja, Mungu akawarestisha in peace some of them. Baadaye wakaja kwa na wimbo mpya, kwa nini umeruhusu haya? Si mlitaka kwenda? Mwambie jirani yako usitamani kwenda mbinguni, usitamani. Hakukufai wewe, hakukufai. Nakwambia ukweli, mbinguni hakukufai wewe. Mimi sitaki. Nasemea mimi sasa. Mimi sitaki, bado nipo sana. Kwa sababu ukitaka kwenda mbinguni njia yake ni kufa. Mimi siko tayari sasa hivi. Na sifa. Rafiki yangu mimi unajua lazima ujipangie maisha yako. Kwa sababu ukijitambua kwamba wewe ni nani ndani ya Kristo, na ukijua wewe ni nani, then unajipangia maisha ni mpango wako, sio mpango wa Mungu. Oh, Mungu nilinde wewe, sikiliza, Mungu ashuki hapo kukulinda. Mungu ni ingilia kati, vita hii ingilia kati. Mungu sio refari wa ngumi. Mungu akishakupa neno lake haingilii tena. Kama kungekuwa na kuingiliwa, Mungu kuingilia kati mambo, mtu wa maana sana ambaye Mungu angeingilia alikuwa Stefano. Lakini alimwacha apondwe mawe mpaka afe kama kibaka. Na unajua mimi namshangaa sana Stefano. He had all the powers. Alikuwa na nguvu zote, mamlaka yote Stefano. Alafu alichokifanya to me, wewe nikwambie ukweli kabisa ninavyowazaga mimi juu ya Stefano, alifanya a very stupid thing. Very stupid. Anaangalia mbinguni. Meno anakaa kwenye mawe anapiga meno. Eti anaangalia mbinguni anamwambia Baba. Eti alivyoinua akaona mbingu imefunguka. Na akamuona Yesu kwa macho, yeye akamuona. Amesimama. Yesu hakuwa ameketi tena. Amesimama. I'm trying to think. Yesu anamwambia come on, why are you dying? Kwa nini unakubali kufa? Yesu anashindwa kuingilia kwa sababu hana mamlaka ya kuingilia. Mungu ni Mungu wa kanuni. God is a God of principles. Hawezi kuingilia mahala ambapo haparuhusu yeye kuingia. Ameweka kanuni mwenyewe. Kwa hiyo anamwambia, hey, kwa nini unakufa unaangalia? Tawanya hao watu. Ana mamlaka kwa sababu Biblia inasema akiwa amejaa Roho. Kama amejaa Roho, amejaa uwepo wa Mungu. Alafu anakufa kama kibaka. Alikuwa na uwezo wa kusema, hey, malaika mko wapi? Tawanya watu hawa wanafanya kazi. Na watu wangeruliwa pale na Stefano angedunda. Sasa yeye anainua macho, anamuona mwana wa Mungu, alafu anasema Baba, alipomuona akamwambia wasamehe dhambi hii. Alifanya jambo la kilokole kweli. La kilokole kweli. Unajua ukiwa mlokole ni problem. Heri uwe umeokoka. Lakini ulokole is a problem. Akili. Mlokole ni mtu ambaye anafuata vitu bila uelewa na akili haijafanywa upya. Anajiita mlokole. Kwanza maana ya ulokole ni nini? Mimi sio mlokole. Kwa taarifa yako, mimi mwana wa Mungu. Nimezaliwa na Mungu. Unakuwaje mlokole after all? Sasa sikia ya mwisho nikwambie niondoke hapa. Unataka kusikia? Unataka kusikia? Lazima utambue nafasi yako. Mamlaka yote unayo. Mamlaka mangapi? Tunapovuka 2016 kwenda 2017. Kitu cha maana kabisa ambacho unatakiwa kukipata cha maana kuliko vyote. Jana rafiki yangu Deo amesema utakuwa mwaka ambao Mungu anainua kuinua waombaji wasio wa kawaida. Hao waombaji wasio wa kawaida mimi nilivyoitafasiri, nilivyoipata ndani yangu ni kwamba ni watu ambao kwanza wanajua kutumia akili yao vizuri, ambayo imefanywa upya. Sawa sawa. Alafu wanatambua nafasi yao, wanatambua mamlaka wanayoibeba. Alafu wanajua utambulisho wao ni akina nani. So they know where to go and where not to go. They know what to do and what not to do. Hawafanyi vitu kiholela. Sikizeni, kanisa limekuwa likifanya vitu kiholela sana. Kipumbavu, kijingajinga tu. Wanafikiri kila kitu ni kuomba. Ngoja nikwambie, maombi hayavushi kila kitu.
Ndio maana kuanzia 2017 hii tarehe 1 ninaanza programu mpya. Ni ujinga kwanza kukemea pepo la umaskini. Ni ujinga mkubwa sana kukemea pepo la umaskini ambalo halipo. Ni ujinga kabisa, ni ujinga kabisa. Nikwambie, ni ujinga kabisa kuomba uponyaji kwa Mungu. Stupid kabisa hii. Jinga, Mungu unamuomba Mungu akuponye. Mungu haponyi. Haleluya. Alisema alishalituma neno likuponye, si ndio? You have it. Unalo neno. Anasema kwenye Mathayo ngapi ile? 8:17. Anasema alichukua nini? Yeah? Na akatuponya nini baada ya kuchukua ugonjwa? Alichukua udhaifu. Alafu akatuponya nini? Lini? Alilini? Ukishatambua nafasi yako ndani ya Kristo, magonjwa sio sehemu ya wewe wala umaskini. Alafu anasema kwa sababu alikuwa tajiri wa yote, baada ya kujiona ni tajiri, lakini I came for these people. Sawa sawa, ninaposhuka duniani ninavua ule utajiri wangu, ninawaachia wao, nachukua umaskini wao, naondoka nao. Aliupeleka wapi mimi sijui. Ukiniuliza Yesu alipeleka wapi umaskini, na mimi nitakuuliza mwili wake aliupeleka wapi ule wa kwanza. Sawa sawa? Kwa sababu Biblia inasema alipofufuka alifufuka na ule mwili wa namna gani? Wa utukufu mpya, si ndio? Ule wa zamani uko wapi? Umaskini ulipo ndipo na huu mwili ulipo. Magonjwa yalipo ndipo na mwili ulipo huo. Haleluya. Sasa ndio akasema mtakuwa washindi na zaidi ya nini? Ndio maisha yetu mwaka 2017. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Kila mtu maisha yake yatabadilika. Unajua kuna watu hawajui, hawajitambui, tutawatambulisha. Tutawaokoa kama kuwaokoa kwenye moto, some of them. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa simama. Usiache mwaka huu, kama hujaokoka usiku wa leo unaokoka. Na kama uko hapa hujaokoka umpate huyu Yesu. Unajua kuna vitu vingine unabidi ujue tu. Mimi kukaa na Baba, ingilia kati ya afya yangu. Mimi nina haki ya kuiambia afya. Ninaikomandi afya mimi. Una mamlaka ya kurekebisha afya. Sio kama Stefano wewe. Stefano was full of the spirit. Kila kujua kutumia hiyo kitu. Sio mzembe kabisa. Shetani is very smart, unajua? Anajua tu kwamba huyu anajua. Like, huyu hajui. Huyu ameokoka. Roho yuko ndani, lakini hajui. Kama hujui anakuponda. Anakuumiza. Watu wengi sana wanateswa na mashetani hapa. Wanateswa na wachawi. Mimi ngoja niwaambie ni ukweli kwenye microphone hii usiku unajua sauti inaenda zaidi, si ndio? Hakuna mtu mnyonge kama mchawi. Kwa mtu aliyeokoka, mnyonge kuliko wote ni mchawi. Nakwambia ukweli. Mimi wasikemee mchawi. Wanajua tu. Wanajua tu. Mimi napambana mchawi kwa jina la Yesu mchawi. Nakwambia ndio maana hujawahi kusikia kwenye tangazo la Living Water tunatangaza tutavunja nguvu za wachawi. Siwezi kudili na wachawi. Hivi ninavyosema wanajua. Niwaambie kitu hapa. Siku moja nilipita, mtu mmoja akaniita, akanisalimia. Akasema Mungu Ndegi. Akaniita Mungu Ndegi. Na akisema nafikiri nasikia huko aliko. Nikapita nikaja nikapaki gari. Nikarudi kwa mguu nikaenda nyumbani kwake nikaingia. Ingia mle ndani pamekaa kiajabu ajabu, ameingiza vitu vyekundu, mikwara mikwara ile. Nikamwambia, "Hey, umeniitaje?" Akasema Mungu Ndegi. Akasema, "Kwa nini umeniita Mungu Ndegi?" Akasema, "Unajua wewe ni Mungu." Mtu hajaokoka, mganga wa kienyeji. Akasema nikatafakari, mimi nikachukua kwa uzito wake. Ananiambia, "Unajua watu hawakujui vizuri. Mimi nakujua." Nikajua huyu jamaa alijaribu. Alichokutana nacho akajua huyu Mungu. Haleluya. Ndivyo unapaswa kuwa. Wacha wajaribu, lakini wasiwe na nafasi ya kushinda. Haleluya. Na una sababu ya kupambana nao. Kila siku ukiamka asubuhi, listen, lazima akili ifanye upya wewe.
Habari ya kuamka asubuhi kwa jina la Yesu, ninakemea mapepo siku ya leo, ninayafunga, nayarudisha kuzimu. Nani anakuambia mapepo yanakaa kuzimu? Nani amekuambia after all? Kwanza hiki ni kipindi cha neema. Shetani ana uhuru wa kuwa popote anapotaka. Kwa wewe na wewe ishi maisha yako na yeye aishi maisha yake, mshindi aonekane. Kwisha habari. Huna mamlaka ya kupeleka shetani kuzimu. Hauna mamlaka, haijaandikwa popote. Wengine wanasema nakupeleka chini ya bahari. Jamani, msiue wavuvi. Mnachonganisha mapepo na wavuvi. Msiende, msipeleke mapepo. Wala hayaendi. Kuna wengine wana vikundi vya maombi vinaenda kuomba baharini eti kupambana na mapepo baharini. Nani alikwambia mapepo? Kule kuna samaki. Mapepo they are everywhere. Hata hapa mapepo huyazuii kupita. Yanakuja. Shetani humzuii kupita hapa. Anaweza akakatiza hapa naye akasikiza muziki huu akacheza na akaenda. Kitu pekee ambacho hawezi kufanya, shetani hawezi kuoperate nguvu zake kwenye uwepo wa Mungu. Hapo hawezi. Lakini kuja, mbona alienda kwenye conference room ya Mungu? Aliingia kwenye conference room ya Mungu siku moja, akakaa nyuma nafikiri. Mungu akaangalia akasema, ah, jamaa nimekaa kule. Akamwambia, na wewe uko hapa unatoka wapi? Ah, nilikuwa nazunguka zunguka kule. Na kama umemwona Ayubu. Unafikiri walikutana wapi? Unafikiri mtaani? Kwenye conference room. Na Biblia imesema ilikuwa ni conference. Hallelujah. Lakini pale hawezi chochote. Ndio akamuomba ruhusa aende. Baadaye akapewa, kwetu sisi anaitwa mshtaki. Now listen. Anaitwa nani? Sikiza, shetani anaitwa nani? Kuna watu wameshachoka wamekaa. Wameshakaa. Au wamekaa kuandika notes. Shetani anaitwa nani jamani? Hebu nikuulize, katika watoto si wote tumetokana na Mungu, si ndio? Naye alimuumba shetani na sisi ametuumba. Sasa nikuulizeni swali. Katika watoto pale nyumbani, anayeshtaki shtaki ni mnyonge au mwenye nguvu? Kama mmeipata hiyo. Mmeelewa nilichokisema? Hivi anayekimbia kwenda kushtaki na aliyeonewa, aliyeonea. Sasa shida yako iko wapi? Yeye anaitwa mshtaki, maana yake mlalamikaji. Anaenda kushtaki. Kisha unaona amefanya hiki, unaona ni mnyonge. Wewe ni mwenye nguvu kupita kawaida. Nimesema hivyo, nataka ujitambue. Wewe ni mwenye nguvu kupita. Wewe ni mwenye nguvu kupita. Swali. Kila wakati Baba niombee. Sio mbaya kuombeana, sawa? Lakini wakati mwingine kuna baadhi ya mambo, ndio maana nipo, ndio maana si tupo, si ndio? Kuna baadhi ya mambo lete shuhuda. Mengine ndio tuombe, mengine lete shuhuda. Amen. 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 Inua mkono wako mmoja juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako na asante kwa neema yako. Usiku wa leo sio usiku wa kawaida kwangu. Ninaamini unakwenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yangu. Ninapoendelea kukusifu na kukuabudu, ninajua hakika unazaa kitu kipya ndani yangu kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Ninajikabidhi mikononi mwako nikikushukuru kwa mwaka huu wote. Asante kwa kuwa hata leo nipo. Umenitunza, umenilinda, umenilea. Ninakuadhimisha Baba kwa sababu ya uaminifu wako. Na ninapomalizia huu mwaka, ninakushukuru kwa kuwa umenipa ushindi. Na nitaingia mwaka 2017 kwa ushindi. Ninasema ninaingia kwa ushindi. Sema ninaingia kwa ushindi. Sasa usiseme mbona tungemuomba Mungu atuwezeshe kushinda. Mungu alishakupa ushindi. Ni akili yako haijanasa tu. Jana Bishop Deo alisema juu ya frequency, kama hujanasa frequency za radio fulani, huwezi kujua kinachoendelea kwenye radio hiyo. Kama hujanasa TV fulani, huwezi kujua kinachoendelea huko. Lakini wao kule wanaendelea kusema, wakijua kuna mtu anatuangalia. Labda wote wame switch off, lakini wao wanasema tu. Si ndio? Wao wanaendelea kusema tu. Lakini na wewe kama huja tune vizuri katika ulimwengu wa roho, huwezi kunasa vitu vinavyokufaa.
Kwa hiyo wewe usiombe Mungu Baba niwezeshe kuvuka. Sema ninavuka, amua kuvuka wewe. Kwa sababu Biblia imesema wazi, sawa? Mauti na nini? Viko katika uwezo wa nini? Haviko kwenye uwezo wa Mungu. Ulimi wa nani? Wa kwako. Alafu anasema maandalio ya moyo ni ya nani? Bali jawabu la ulimi linatoka wapi? Nani anaandaa majibu? Wewe ndio unaandaa nini? Unaandaa moyo kwa ajili ya majibu. Bila kuandaa moyo majibu hayaji. Sema amen. Sasa sio kila kitu tumuite Mungu ingilia kati. Huwa hafanyi. Na kukatisha tamaa kabisa. Chukua kisu, kata tamaa. Huwa hafanyi, unafanya wewe. Ndio maana Biblia imesema tumepewa mamlaka mbinguni na wapi? Tunazofunga duniani inafunguliwa wapi? Nani anafunga? Sio Yesu. Na sasa kwa nini huwa mnamuita Yesu kuingilia kati? Kwa nini mnamuita Mungu kuingilia kati? Kwa sababu huwa mjui cha kufanya, ndio maana majibu hampati. Sema amen. Mimi sihitaji Mungu hata siku moja. Mimi huwa namwabudu tu yeye, namwabudu, namuimbia, namtukuza, namaliza, afu naanza kufunga, naanza kufungua mwenyewe. Haleluya. Sio, umenielewa? Makondeko umesikia? Umesikia? Akili yako ifanywe upya. Sio, umenielewa hapo? Mungu awabariki sana. Mpe Yesu utukufu, haleluya. Kamata mshumaa sasa, kamata mshumaa. Kamata mshumaa, kila mmoja kamata mshumaa. Inua juu mshumaa wako, angalia makuti. Shangilia haleluya! Shangilia haleluya! Maana amezaliwa. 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 Sema amezaliwa. Amen. Sikia sasa, sikia. Sema maneno haya. Ikiwa umenyanyua mshumaa wako. Sema kama nuru hii ing'aavyo gizani na giza halikuizuia kung'aa, ndivyo maisha yangu yanavyokwenda kung'aa mwaka 2017. Hata giza likitanda, mimi nitang'aa. Hata nikifunikwa na giza la blanketi, hata jua likipatwa kwa jinsi yoyote, mimi nitang'aa. Hata uchumi wa nchi ukiyumba, ambao hautayumba, hata kama ungeyumba, mimi nitang'aa. Mimi nitastawi kama mwerezi wa Lebanon, nitastawi kama mtende wa jangwani, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia haleluya! Haleluya! Amen. Sikia, funika macho yako. Funika macho, sikia, sikia. Bwana Yesu, nasema neema yako juu ya watoto wako usiku wa leo. Kila mmoja anayesikia sauti hii aka experience utukufu mpya ndani ya maisha yake. Mkono wako ukamguse kwa jinsi tofauti. Gusa huduma za watoto wako, gusa biashara zao, gusa ndoa, gusa kazi za mikono yao, kila kona ya maisha yetu, gusa afya, kila hali ya uchumi na itabiria kubadilika sasa. Natamka ustawi ndani ya maisha yako. Natamka ushindi ndani ya maisha yako. Natamka ushindi, natamka ustawi, natamka mafanikio, natamka kung'ara Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natamka afya njema,